Yes, yeah. Leo niko na Dame hapa. Leo tuko kwenye training area yetu ambayo leo tunafundisha kuhusu kupiga ngumi. Na combination zetu kama za aina tatu ambayo tunakuja na Dame combination ambayo itakuwa ina jabu, anashuka alafu anakuja kupiga 1 2. Kwa hiyo tutakuwa na combination zetu za aina kama tatu. Tuko pamoja sana wote wanaofuatilia channel yetu ya Comrade Ali Mafuta TV. Yes, mnaweza mkapata training mbalimbali kuhusiana na boxing. Hivyo hivyo kwa wale wanaoanza kujifunza boxing, tutawafundisha kuhusu stance, tutawafundisha kuhusu aina ya ngumi. Okay, tuko pamoja. Hebu tuanze kuona hizo training. Dame, mambo vipi?
Eh, bwana safi.
Naona umerudi mchezoni, uko vizuri. Sasa hebu tuwapige training watu wa fly kidogo, tuwapige show.
Kabisa.
Uko makini?
Yeah, niko makini, niko kabisa.
Bie bie. Yes, twende. Jabu. Ah, jabu.
Okay.
Jabu, jabu.
Okay.
Ah, hapa tulikuwa tunapasha kidogo. Unapiga jabu, unashuka, unakuja unapiga 1 2. Jabu, ha, ha, 1 2. Jabu, ha, ha, 1 2. Jabu, ha, ha, 1 2. Hiyo ni combination ya kwanza. Ni jabu, unakwepa, unakuja unapiga 1 2. Tuwaonyeshe tena. Ni jabu, ha, alafu 1 2. Jabu, ha, 1 2. Hapa ni pale unapopigana na mtu ambaye anashambulia kwa ngumi moja, ambaye anakupiga, umempiga ngumi moja na yeye amerudisha ngumi moja, unakuja unanyanyuka, unaikwepa ngumi yake, alafu unakuja unanyanyuka unampiga mbili. Sasa tuje moja ambayo utaenda jabu, alafu utakuja utapiga, utakwenda chini, utakuja utamaliza mtu na uppercut. Umeona, tunachana kidevu. Kwa jabu, alafu au tupige 1 2, alafu unashuka chini, unakuja unapiga uppercut.
Sawa.
Right uppercut, unakuja unapiga right uppercut.
Sawa.
Umeona bana?
Sawa.
Yeah, okay sawa. Kwa hiyo tunaenda ni 1 2, sio 1 2, alafu unashuka chini, unakuja unamaliza mtu na right uppercut. Au tupige right uppercut au left uppercut. Utaangalia ni ipi rahisi itakuwa kwako. Nafikiri hapa. Tupige left uppercut, au sio? Ah, twende. 1 2 pa pa sha, alafu twende lea 1 2 pa pa, alafu sawa. 1 2 pa pa, alafu unashuka, alafu unapiga uppercut. Sawa. 1 2 pa pa, unashuka unapiga uppercut. 1 2 pa pa, unashuka unapiga uppercut. Umeona? 1 2 pa pa, unashuka unapiga uppercut. Hii hapa ni pale ambapo mtu unamshambulia wewe, unampiga mbili, unampiga mbili, alafu baadaye anapiga moja, au ukishuka unapanda na uppercut ya kidevu hiyo. Kwa hiyo utakuja utapiga hapa kati ya tumbo ili kumlegeza tumbo kidogo, au utapiga huki.
Sawa.
Utapiga 1 2, utakuja utashuka, utampiga huki.
Sawa. Sawa.
Umeona bana, ili kumlegeza matumbo kidogo. Kwa 1 2 pa pa, unashuka unapiga huki. Ah. 1 2 pa pa, unashuka unapiga huki. 1 2 pa pa, unashuka unapiga huki. Kwa hiyo hapo hiyo ni pale ambapo mtu unampiga mbili, alafu pia amekupiga moja, lakini unakuja unamlegeza kwanza maeneo ya tumbo hapa kidogo, unapiga pia kwenye tumbo napo. Pia tuonyeshe tena. 1 2 pa pa, unashuka unapiga huki. 1 2 pa pa, unashuka unapiga huki. Umeona bana? Tuko vizuri. Ah, twende tu combination zetu za kawaida, tuanze 1 2 1 2. 1 2 hi ha 1 2 hi ha 1 2 hi ha. Jabu ha jabu ha jabu ha jabu ha jabu ha. Right hu right hu right hu right hu. Ah, jab jab right mbili huku moja huku. Jab jab right ha ha wa. Jab jab ha ha ha. Jab jab right ha ha ha. Jab jab right ha ha ha. Jab jab right ha ha ha. Oho. Ah, left hook, right hook, right hook, ha, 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 right hook, ha. Umeona bana? Lakini vile vile tumpige adui right uppercut, right uppercut, pa, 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 right uppercut, pa. Hiyo ni right uppercut. Tupige left uppercut. Uppercut. Uppercut ni kata, inaitwa kata funuo, sio? Kwa hiyo unaipiga inatokea ngumi inatokea chini, inakuwa ina ujazo, inatokea chini. Kwa hiyo tupige left uppercut. Left uppercut. Left uppercut. Left uppercut. Left uppercut. Left uppercut. Left uppercut ya chini. Left uppercut ya chini. Left uppercut. Kwa hiyo twende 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 kupasha taratibu taratibu. Sisi Training yetu tunataka tuonyeshe tu zile stance, hatuendi kwa kasi sana. Tutakuja kufanya training ya kasi baadaye. Sasa hivi tunafanya training ya taratibu kuonyesha zile ngumi. Sasa hebu tuwafundishe watu kwamba right ni ipi na jabu ni ipi. Jabu, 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 jabu. Kama mnavyoona Dame anaonyesha kwamba unapopigana ngumi lazima uweke nini? Uweke gadi. Sawa, uweke gadi na ujue namna ya kuzitoa, uzitoe kama ni ngumi unaitolea huku na unaitoa. Kwa hiyo kama mtu anaileta huku unaweza ukaitolea, ukaitoa. Umeona bana? Tuwe tuonyeshe right, ile ilikuwa jab. Right, ha, right, ha, right, ha, right, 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 ha, right, ha, right, ha, right, ha. Umeona bana? Kwa hiyo ni ngumi nzito ya upande wa kulia. Sasa tuwaonyeshe 1 2 stance nyingine ambayo unatakiwa kama mtu unaanza kujifunza basi ujue 1 2, ngumi mbili, 1 2 1 2 1 2 1 2. Unaanza na jabu. Lazima uanze na ngumi ya kushuka. Kama wewe mara nyingi watu wanaanza na ngumi ya kushoto afu wanakuja wanapiga ya kulia. Kwa hiyo tukia 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Aha, sasa kuna hii ngumi ambazo ni jab jab right, maana yake ni kwamba unampoteza kwanza mtu kwa ngumi nyepesi ya upande wa kushoto, au itategemea na upande gani wewe una nguvu zaidi, alafu unakuja unapiga ngumi moja ya upande wa kulia. Ndio maana ya jab jab right, maana yake unamgusa kwanza na ngumi mbili ambazo zitakuwa hazina nguvu sana, au hata kama zina nguvu hizo ni ngumi za kumuondoa gadi kwanza. Au baadaye utakuja utapiga ngumi moja ambayo ndio itaweza ikasababisha mtu alale, unampiga knockout. Hiyo ni ngumi special kwa ajili ya kupiga knockout. Kwa hiyo tuipige hiyo jab jab right. Kwa hiyo ngumi ya nguvu ni hii huko. Kwa hiyo hii jab jab ukiipiga utaipiga kwa nguvu ya wastani, lakini right utakuja utaimaliza, ndio tunamwangusha. Jab jab right, ha ha ha, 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 jab jab right, ha ha ha. Kwa hiyo ngumi hii unahifadhi ngumi kwenye upande mmoja. Upande wa kwanza ni kuhakikisha kwamba unampoteza adui. Unahakikisha kwamba adui anaweza kupoteza mwelekeo kidogo ili asiweze kukaa katika mstari wake, ili kumuondoa katika line ya mapigano. Alafu unakuja unamwangushia ngumi moja ambayo sasa hiyo ngumi ambayo ndio yenyewe itakuwa ina nguvu. Turudie tena hii stance kwa sababu hii ndio muhimu sana kwa mabondia ambao wanajifunza wasiokuwa na combination nyingi za ngumi. Tuje jab jab right, jab jab right, ha ha ha, jab jab right, ha ha ha, jab jab right, ha ha ha, jab jab right, ha ha ha. Eh bwana, Dame, unaonaje training ya leo?
Naam. Bwana, nimependa.
Kwa hiyo tuendelee au tumalize na nani gani? Na wewe nipe combination ambayo unaitaka. Tupige nani, tuonyeshe hapa kati, tuonyeshe huki taratibu taratibu.
Yeah.
Hapa kati. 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 Haya, tuje left hapa kati. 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 Tuje huki. Right huki. Right huki. Right huki. Right huki. Right huki. Aha. Haya, left huki. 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 Umeona bana? Sisi tuko na ndugu yangu hapa Dame, tumejitolea kufundisha mchezo huu na tutaweza kufundisha hata ukiwa nyumbani kwako tukakupata. Ni mawasiliano tu, tukakupata tukakufundisha. Huu ni mchezo, kwanza ni mchezo wa furaha ambao unaweza tukaufanya hata ukiwa nyumbani kwako asubuhi, tunakuja tunakutrain. Niko na Dame hapa. Kwa hiyo sisi tupo Kinondoni, tutapenda sana watu ambao wako Kinondoni, tuna uwezo wa kuwafuata, watu wa Masaki, watu wa Mikocheni, watu wa wapi. Tunachowaambia, tuna vifaa pia kama hivi tunaviuza hivi vifaa vya mapigano. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kutrain na sisi, basi unaweza ukaja tukatrain wote pamoja. Tuko pamoja sana, niko na Dame huyu hapa mwanangu, ni trainer lakini pia ni bodyguard. Tutakufundisha technique ya bodyguard. Kuna siku tutakuja kuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukamlinda mtu wako. Ni kwamba mashambulizi yanatoka nyuma au mashambulizi yanatoka mbele, unawezaje kumlinda mtu wako?
Kabisa.
Unawezaje kumdondosha adui ambaye amemkaribia mtu wako? Unawezaje wa kumzuia mtu asimkaribie Mtu wako asimzuru, na kama mtu ana silaha uweze kuitambua vizuri hiyo silaha.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tunafanya kama kujitolea, tunafanya kama kusaidia, ni elimu ambayo tunayo, kwa hiyo tumeona tuitoe kwa watu. Karibuni sana, hii ni Come Online TV, tunafurahi sana. Hapa ni Dame na Comrade Ali Mafuta.
Kabisa.